Kama ilivyo ada, Arusha haipoi wala haiboi. Leo kwa heshima kipekee tarehe 11 nimemleta mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi kuja kuangalia maandalizi ya mashindano ya Samia Motocross Championship Season 2. Mashindano haya ya mwaka 2025 tumeboresha, tumeongeza vigezo vya kimataifa na kushawishi nchi saba za Afrika Mashariki kushiriki. Hivi tunavyoongea, Wakenya, Waganda, watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Watanzania kutoka mikoa ya Zanzibar, kutoka mikoa ya Iringa, Dar es Salaam na wenzetu kutoka Zanzibar pamoja na Mwanza na Dodoma wameshaingia katika viunga vyetu vya mkoa wetu wa Arusha na hususan katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Mashindano haya ni aina yake yanayochochea upendo, kujenga hamasa ya umoja, lakini pia ikiwa ni moja wapo ya kuonyesha vipaji kwa vijana wetu wa mjini kwetu Arusha na hususani katika mashindano haya ya pikipiki. Kwa ufupi sana niseme Samia Motocross Championship Season 2 vigezo vimeongezeka na zawadi zimeongezeka na washiriki wameongezeka. Na kwa heshima kipekee mgeni wetu rasmi siku ya tarehe 12 na 13 ambao ndio kilele atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wapenzi wa michezo hii, mashindano haya kutoka kwenye pande zote za Afrika Mashariki kuja kuona vipaji vya vijana wetu. Mwaka jana tulianza na watu wa Arusha, lakini tukiwa na ndugu zetu kutoka Zanzibar, tukiwa na ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, Iringa, Dodoma, Mwanza. Mwaka huu tumeenda nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo huu unapozidi kukua, unaongeza pia uchumi wa mkoa wetu, unaongeza pia biashara kwa wafanyabiashara wetu, lakini pia unaimarisha utengamano wa Afrika Mashariki. Niwaombe wananchi wote mje mshuhudie vipaji kuanzia kesho tarehe 12 na tarehe 13 tutapata nafasi nzuri zaidi ya kuwa na kiongozi wetu ambaye ndiye atatoa zawadi, na kama tulivyoahidi, mshindi wa kwanza anaondoka na milioni 15, mshindi wa pili ana milioni 10 na mshindi wa tatu ana milioni 7. Na kwa wale wanaofanya mashindano ya intermediate na kwenda kwenye baskeli, nao zawadi zao zimeshaandaliwa. Mwisho kuliko yote, mabanda yote yaliyoandaliwa haya ni bure. Wafanyabiashara wote wa huduma mbalimbali, ikiwa chakula, vinywaji, nyama, kila biashara inayohitajika mahala hapa, wai uje uweke banda lako, na sio kuweka banda kwa sababu banda ndio ushakuwekea. Njoo wakuonyeshe eneo lako la biashara yako, utengeneze pesa. Wakati wenzako wanaendesha pikipiki wanashindania milioni 15, na wewe unauza kinywaji, unauza nyama, unatengeneza pesa yako. Lengo letu sisi wananchi wa mkoa wa Arusha na hasa wakazi wa jiji la Arusha ni kuhakikisha tunatumia kila aina ya fursa kupata kipato na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa kifupi tu niseme kwamba leo tumemleta bosi wetu aje aone maandalizi. Nikiwa kama mwanzilishi wa Samia Motocross Championship, kwangu ni fahari kuwa na mkuu wangu wa mkoa ambaye ndio mgeni wetu rasmi na kuja kukagua viwanja au barabara zilizoandaliwa kwa ajili ya mashindano haya na hatimaye yeye mwenyewe kuja kuofficiate na kuhakikisha kwamba vijana wanashindana. Niwaombe sana vijana wa Tanzania, msikubali zawadi ziende nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwanza ni kabisa kumshukuru Mungu, lakini kumpongeza RC mstaafu kaka yangu ndugu Christian Paul Makonda kwa kuweza kuanzisha jambo kubwa, jambo lenye tija, jambo ambalo limevuta hisia za watu wengi. Lakini tumetizama msimu uliopita, tuliona vijana wa Arusha walienda mpaka Morocco na tuliona wameshika nafasi ya 4, wapo kina Kelvin na vijana wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa RC mstaafu, tunakupongeza sana. Hii ni initiative kubwa na umetoa fursa pana kwa vijana wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba fursa hizi ambazo watu walikuwa wanaona kuendesha pikipiki kama ni vurugu, lakini nyinyi mmezigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la kupigiwa mfano kabisa. Lakini jambo la pili ni kushukuru kwa kunileta kukagua maandalizi haya mazuri, maandalizi ambayo yanajumuisha nchi zaidi ya 5, maandalizi ambayo yameacha historia pana.
Huku ni kutangaza nchi yetu, lakini kama ilivyo Arusha ni mkoa wa kiutalii, hapa tunatarajia makubwa zaidi. Kwa hiyo yale mazuri uliyoanzisha tutayaendeleza na tutakuunga mkono na tutahakikisha matarajio ambayo ulikuwa nayo na matarajio ya wanaarusha katika michezo, basi amekuja mwanamichezo mwingine ambaye ataendeleza gurudumu hili na mambo yatakuwa mazuri. Lakini wito wangu na jambo la mwisho, kama ambavyo amesema hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu kwamba zawadi zibaki nyumbani. Tufanye kwa bidii, tuendeshe kwa bidii na tujue tunapeperusha bendera ya Tanzania, nchi yetu. Kwa hiyo lazima tulinde hadhi ya nchi yetu. Kwa hiyo kina Kelvin na vijana wengine, hakikisheni zawadi zinabaki nyumbani. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeiheshimisha nchi, lakini tumeheshimisha mkoa huu. Lakini kama vijana tutakuwa tumeweka alama chanya kwamba Watanzania tunaweza kila eneo. Kwa hiyo mimi sina mashaka na vijana wetu katika mkoa wa Arusha na nchi yetu. Ni imani yangu majirani zetu, kwa maana ya nchi zinazotuzunguka, wataenda kujifunza jambo zuri linalotoka katika mkoa wa Arusha. Lakini la mwisho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamichezo namba moja. Tumeona namna gani anatoa sapoti kubwa hasa katika michezo, kwenye mpira wa miguu, ukienda kwenye riadha, ukienda kwenye masumbwi, ukija kwenye pikipiki, ukienda kwenye magari. Kwa hiyo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda michezo kwa sababu anatambua michezo ni ajira, lakini ni fursa. Ndio maana unakuta kuna wanamichezo wanalipwa fedha nyingi na wanatunza familia, wanaendesha maisha, wanafanya biashara. Kwa hiyo vipaji lazima tutavilinda katika mkoa wa Arusha, na hili jambo lililofanyika la Samia Motocross Season 2 tutaliunga mkono kwa 100%, na mimi nimekubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda, nikuhakikishie tu kwamba kazi inaendelea pale ulipoishia, hakuna jambo litakwanwa. Baada ya kusema maneno hayo, nitoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu atubariki sana.